Je, unawezaje kupunguza kitambi na kupunguza uzito kwa njia rahisi na ambayo haiwezi kumsumbua mtu yoyote? Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikitumia hii njia na huwa mimi mwenyewe huwa naamua eza niongeze uzito kipindi hiki au nipungue. Kwa hiyo ni njia ambayo ni rahisi mno ambayo mtu yote anaweza akaifanya, lakini ipo very effective. Kuna kitu kimoja inabidi watu tujiulize. Hivi, umeshawahi kujiuliza kwamba mtu anapataje uzito? Ukiachana na mambo mengi ambayo yanapita kwenye mitandao na maneno maneno watu wanaongea, hebu jiulize kitu kimoja. Mtu anakuambia labda ukinywa soda inaongeza uzito, ukinywa kitu fulani unaongeza uzito. Je, umeshagundua kwamba hata kwa siku, mfano umeenda kwenye sherehe, umekunywa soda hata 50, kesho ukienda kupima uzito, uzito wako unakuwa uongezeke? Kwa kitu kilichokuwepo hapa ni wanaita ile mchakato, process. Uzito hauongezeki kirahisi. Kwa mfano kama wewe una uzito labda wa kilo 80 mfano tu, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa na uzito wa kilo 50 au 60. Hizo kilo 20 usizani kama ulizipata umelala usingizi, asubuhi umeamka umeongezeka kilo 50. Hapana. Maana yake kilo 50 zimeongezeka ndani ya miezi, yani miezi kuanzia 3 mpaka miezi 6 au mpaka mwaka au miaka 2. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kipo ni kwamba kuna siri ambayo imejificha kwenye hii hali ya kupungua uzito na kuongezeka uzito. Kwa njia ambayo mimi nimegundua muda mrefu sana ni njia ambayo rahisi kuliko njia zingine zozote zile. Na sio mazoezi, na sio dawa, na wala sio operation kama hizo ambazo unazofanya zile za kupunguza mwili uzito. Hapana, njia rahisi kabisa ambayo mtu wote anaofanya. Njia yangu mimi ni njia ambayo mtu wowote yule simzuii hale kitu chochote. Yaani wewe hata kama unaambiwa eti usile sijui nini nini, hapana. Wewe unakula chochote kile na bado uzito wako utapungua. Kwa hiyo kaeni tayari kwa ajili ya kitabu cha Kitambi. Kitabu ambacho kitaelezea njia gani muhimu nzuri ya kupunguza uzito na kuondoa kitambi. Njia rahisi kabisa, sio dawa. Kwa sababu huwezi kuniambia mimi leo hii ninywe dawa ambayo baada ya siku 2 tu uzito unapungua, wakati uzito wangu mimi umeongezeka zaidi ya mwezi, zaidi ya miezi 3, zaidi ya miezi 4. Kwa kama uzito umeongezeka zaidi ya miezi 4, zaidi ya miezi 3, hauwezi ukapungua ndani ya siku moja au ndani ya wiki. Kupungua nako lazima utapungua ndani ya miezi. Na kupungua usitake ili upungue eti kama unapunguza kilo kwenye nani, kwenye mzani. Yaani kwamba umeweka kilo 100, bwana punguza bwana hiyo kilo iwe 20. Kwa unachukua nani chepeo ile unaweka, unatoa. Toa kilo 20 unazitoa. Hapana. Mwili wa binadamu haupo hivyo. Mwili wa binadamu upo process. Kwa hiyo lazima mtu apungue kidogo kidogo, huwezi kupungua kwa ghafla. Na ukitaka kuona ukweli huu ni sawa sana wale watu ambao wanaenda kufanyia operation za kupunguza uzito. Mfano mmoja wapo kwa hapa Tanzania, tumtumie yule mwanamitindo ambaye ni Mustafa Sanali. Kipindi cha nyuma alikuwa ni mnene sana, akaenda kufanyia operation. Lakini kilichotokea nini? Kilichotokea baada ya kufanyiwa hilo nani, kufanyiwa upasuaji, mwili wako ukapungua. Akawa kama Wema Sepetu ambaye saizi huwa inaonekana. Lakini tatizo ya ile njia ni kwamba ile inakuwa sio tabia yako. Kwa hiyo kinachotokea baada ya muda fulani, baada ya miaka 2, 3, 4, 5, ile hali yako ya kugain weight inarudi kama zamani. Ukimwangalia Mustafa Sanali wa leo hii ni sawa na ule wa miaka ya nyuma ambaye alikuwa ni mnene, ni bonge vile vile. Sasa hapo labda aende kufanyia operation nyingine tena ya pili. Umeona? Lakini kama hutaki hayo mambo kuingia hizo gharama, kuna njia rahisi ambayo mimi natumia mara nyingi sana. Kwa mfano kama saizi nimegain weight, wakati miezi kama mwezi wa 12, miezi iliyopita kama miwili au mitatu, nilikuwa weight yangu imepungua. Saizi naenda mpaka ikifikia kiwango fulani cha weight, uzito wangu ukifikia kuna kiwango fulani, naanza tena ile process yangu ya kupunguza. Kwa hiyo ni mchezo ambao, kwa hiyo guys, kaeni tayari kwa kitabu cha Kitambi kinaelezea siri ya kupunguza unene bila kuwekwa masharti yoyote, sijui eti usile sijui. Sasa wewe mimi unaniambia nisile sijui keki wakati keki mimi naipenda. Sasa hiyo diet gani ya kipuzi? Kwa unapewa diet ambayo unapewa njia nzuri ambayo ya kupunguzia wewe uzito. Stay tuned.